Hello my good people, this is the one and only speaking Cassim Mandanda. If you know me, you know how to trade. If you don't know me, you don't know. So guys, leo tuko na this amazing video ambayo inasema the gold recap this week. Wiki yetu hii ilianza tarehe 1 ambayo ilikuwa ni Jumatatu, and currently tunaenda kuimaliza wiki hii kesho ambayo ni tarehe 5. So nipo hapa kukuonyesha recap ya gold wiki hii, how was the trades, namna ambavyo tulivyopata entry, changamoto na liquidity ambayo ilikuwepo katika gold this week. So bear with me from the starting up to the end, lakini pia make sure umesubscribe, umelike na umecomment ili content kama hizi huwa unazipata kila ninapo upload. Lakini pia inanipa mimi moyo wa kuendelea kutengeneza amazing videos like this. Pia itaweza kuwafikia wengi ambao wapo kwenye industry ya trading, so tutakuwa tumewasaidia wengi. So bear with me and I'm going to show you how. So wiki ilianza Jumatatu kama unavyozidi kuona, bila kupoteza muda, let's start with the Monday. Jumatatu kama unavyojua sisi tuna trade session mbili, tuna trade London session, tuna trade na New York session. So London session it's like morning kuanzia saa 4 hivi saa 5, na New York session currently masaa yamekuwa updated ni kuanzia saa 10 na kuendelea. So I'm going to show you how tulivyopata entries na strategy ambayo tunaitumia ili uweze kuelewa namna gani ambavyo unaweza kuwa profitable over a long period of time by trading with us. So ilikuwa ni Jumatatu kama unazidi kuona, ilikuwa ni saa 2 asubuhi. Kama kawaida lazima tusubiri kuanzia saa 4 au saa 5 ndio tunatafuta entry. So how are we going to get the entry? Entry tunaipata baada ya soko kutuonyesha tabia fulani za technical analysis. Kumbuka sisi tunatumia pure technical analysis ambayo ni price action. Sisi tumeelewana. So ilipofika saa 4, as you can see the price ili break this zone. So I had this zone. Ngoja nitoe hii line ili uweze kuelewa. So currently nilikuwa na hii zone hapa. Nilikuwa na hii zone hapa. So baada ya kuwa na hii zone, price ili break hapa. So baada ya price ku break hapa, ilikuja kufanya a little bit retest. Baada ya kuretest hapa, what happened? Tulienda upside. And wapi ambapo tuliweka stop loss na take profit tuliweka wapi? Let me show you. Actual setup was like this. This was the actual setup, kwa sababu tulikuwa tuna order block hapa. Sisi tumeelewana, tulikuwa na order block hapa. This was the last order block. So baada ya kuwa na hiyo order block hapo, my stop loss ilikuwa ni very tight, lakini sikutaka kuiweka ile tight like that, so niliipa space kidogo, lakini take profit ilikuwa hapa katika hii level hapa juu, just above kidogo hapa au exactly hapa, lakini setup ilikuwa hivyo. Tumeelewana. So unaweza kuona ni risk to reward ratio ndogo ya 3.12, ni almost 1 to 4. Unaweza kuona ni risk to reward ratio ndogo, lakini kwa mtu ambaye ana trade full margin au mtu ambaye anatumia risk management ambayo nimewaelekeza watu wangu ambao na trade nao, inakuwa ni rahisi yeye kuweza kupata profit zaidi na zaidi, kwa sababu with the small movement tunatengeneza pesa nyingi. Sisi tumeelewana. So inakuwa katika mfumo huo. So hii ilikuwa ni setup ya asubuhi, and then tukaja mchana mida ya saa 10, we waited for the price until the New York session. So the New York session was like this. Kumbuka hapa juu nina level. Katika kila session nachora level zangu. I don't want me to give you the exact strategy that I'm using, kwa sababu hii ni strategy ambayo iko paid. So I show you just the hints. So nilikuwa na level hizi hapa mbili during the New York session. So one of the levels to be broken is where I enter. Naingia kwenye level ambayo imekuwa broken at a certain period of time. So upside sikupata level ambayo iko broken, upside sikupata level ambayo iko broken, but later on nikapata level ambayo iko broken downward. Lakini kumbuka hii ni New York session. So after the level to be broken here in the New York session, nilijua kabisa lazima tutaenda chini. So I waited for the price to come and confirm this level. So baada ya price kuja kuconfirm hii level hapa, nikaingia and then I took the sell trade. So this was Monday. As you can see, the sell trade exited, ikaenda mpaka siku nyingine ambayo ilikuwa ni Jumanne. So Jumanne tulikuwa tuna kitu kama hichi hapa. So ilikuwa ni Disemba tarehe 2.
Tunakuja kama kawaida, muda wetu ni ule ule, muda ni ule ule. So I wake up in the morning na nikachora level zangu like this, yani ni levels guys. Analysis ambayo naitumia mimi ni very simple, nikachora levels. So baada ya price ku break one of these levels, naingia kwenye direction ambayo price imekuwa broken. No bias guys, no bias trading here. I don't use bias trading. What I trade, what I see. Tumeona na trade ninachokiona. So baada ya price ku break hapa, I waited for the price to come and retest. Nikasubiri price ije retest hapa and then I entered blue. Price ikashuka chini. Unaona, very simple strategy. So the problem ilikuja during the New York session. Unajua sometimes sio kila strategy iko 100% win, ina win rate ya 100%. Win rate za strategy zinatofautiana. Sisi tumeelewana. So pia strategy hata nayotumia mimi ina madhaifu yake. Sometimes we lose but we make sure tunapopata tunapata sana. Ndo siri ya strategy yoyote ile. So during the New York session it was something like this. Tulikuwa tuna muda hapa saa 10 and then nilikuwa na level hizi mbili, level hii na level hapa chini. So one of the levels to be broken is where I enter. Level yoyote ikiwa broken is where I enter. So level ikawa broken hapa. So level ilivyokuwa broken upward, I was expecting for the price to come and retest right here and then the price iende juu. So price ilikuja kuretest lakini ilishuka chini zaidi. So that's why I recommend unapotrade na mimi, unapotrade kutumia strategy yangu, tumia risk management, kwa sababu sometimes things could go wrong. Na gold wiki hii ilikuwa very volatile, ilikuwa na movement ambazo ni kubwa. So kama ikienda direction yako ulikuwa unapata pesa nyingi, na ikienda against you ulikuwa unapata pesa ndogo. Sisi tumeona. So kitu cha kuweka akilini ni kwamba you have to use risk management. So this was our stop loss. So hii ilikuwa ni entry ambayo sio sahihi, stop loss ilikuwa triggered. Sisi tumeona. So tunaenda kwenye siku nyingine. Let me delete these lines, then nifute hii mistari hapa ili tupate kuelewana. Siku nyingine tunaingia, this was the second day. So the second day was something like this. Ilikuwa ni Tuesday, Jumatano, and then this was Tuesday. So tunaenda Jumatano ambayo ilikuwa ni Wednesday, tunaenda kuitafuta asubuhi, tunaenda kutafuta asubuhi. So Jumatano it was very beautiful, very very beautiful, as you can see here. Ukiangalia hapa Jumatano tulikuwa tuna kitu kama hichi, price ili break hapa. So price ilivyo break hapa, let me show you by lines. Ngoja nikuonyeshe kwa mistari. Price ili break hapa chini kwenye hii level. We had a simple break on this level, so our entry was here. So after the price to break here, we was expecting for the price to go further down. Okay? But tulivyotegemea kwamba price itaenda chini zaidi, kumbuka hapa juu tuna level ambao hapa juu ndio kwenye upande wetu wa nini, wa stop loss. So stop loss is always lazima iwe juu kidogo, unaiadjust iwe juu kidogo, sio exactly point, unaiadjust kidogo ili kuipa price nafasi ya kupumua zaidi. So baada ya hapo price ilivyo break hapa ilikuja kuitest, ika play around, ikatishia kama inaenda juu, and we were ready for anything. Lazima uwe tayari kwa chochote, kwa sababu trading is risking. So unapo risk lazima utulie. So unaona inapanda juu then una close trade. No, you have to wait. Kama umeweka stop loss yako, subiri stop loss iwe triggered, stop loss iwe hitted, sio unatoka before stop loss. Sometimes things may change. Kuna wakati mwingine mambo yanaweza kubadilika katikati. So kwa mfano hapo ukiangalia mambo yalibadilika katikati, price ilikuwa inataka kwenda juu kufikia stop loss, lakini iliishia hapa. So at the end of the day what happened, ilishuka chini zaidi na ukawa profitable. Hii tumeelewana? So it was something like that. Then tunakuja mchana, Jumatano mchana, Jumatano mchana, let's see Jumatano mchana. Sasa Jumatano mchana it was something like this. Price ilikuwa mida ya saa 9. So saa 9 I had this kind of level. As you can see, very beautiful trade. It was very beautiful trade. So saa 9 I had this level, this one level right here. After the price to break this level, I noticed that lazima tuende juu. So price will break hii level. This was New York session. Price will break this level. I entered and I went further up. Niliingia nikaenda juu. And then kama ulikosa hiyo trade hapo, ulikuwa una uwezo wa kuingia hapa saa 10, price ilivyo break hapa, ulikuwa na uwezo wa kuingia tena katika hii level hapa, kwa sababu you can see price irudi kai test. Lakini pia ulikuwa na uwezo wa kusubiri price ilivyo break hapa katika hii level hapa juu, and then ukaingia na ulikuwa unapata hii movement hii hapa. As you can see candle hii candle ilienda juu, then baadaye ikashuka chini. So ulikuwa na uwezo wa kutoka hapa, si umeelewana? Yani personally nilichelewa, sikuingia huku, niliingia hapa nikatoka hapa, tumeelewana? So the actual setup was like that. So you have to trust the process, lazima utrust. So hiyo ilikuwa ni Jumatano, and then tunakuja leo Alhamis. Today as you can see this was ilikuwa saa 12 and then hii ni saa 2 na tayari tumesha break hii level hapa. Baada ya kubreak hii level hapa, na expect price itakuja kuitest hapa, itaenda chini. So nadhani mpaka sasa hivi nishachukua entries kwa sababu niko katika entry zone. Hii ni entry zone, tayari nishachukua entry na stop loss yangu nimeweka hapa juu. So now wait for the price to play around so that I can get what the market has for me, and that is trading. Trading lazima ujiamini na kitu unachokifanya. Ukihesitate, ukisita, wenzako wanaingia wanachukua trade. So ipo hivyo. So hii ndio ilikuwa recap ya wiki hii, and then kesho tuna NFP. Kesho tuna NFP. I don't know the exact direction of NFP, but we have to stay alert. Lazima tuwe alert ili mradi inapotokea information yoyote tuwe tayari ku take the direction of NFP. That's why na kurecommend subscribe kwenye hii channel ili uweze kuwa unapata notification once I upload. Usipo subscribe guys, unapitwa na mengi, kwa sababu I use very very simple techniques in forex industry to make money. Wengi watakufundisha strategies ambazo ni ngumu, strategies ambazo ni nzito kuzielewa na zinachukua muda na zitakuchanganya sokoni, lakini mimi nakufundisha vitu simple na rahisi ambavyo wewe unavitumia to make money in this forex industry. So this was Cassim Mandanda speaking, the one and only. If you know me, you know how to trade forex. If you don't know me, you don't know. So kwa wale watu ambao wanahitaji ku catch up na mimi, I always put my phone number on the description down below. Naweka namba zangu za simu hapo kwenye description box, hakikisha umenitafuta ili uweze kupata kozi yako, uweze kujiunga na familia yetu na uwe moja kati ya watu ambao wana win each and every day. So hizi setup zote unazoziona na zianalyze ni setup ambazo huwa natuma signal kwenye group and the people are winning. So welcome. I will see you in another beautiful video. Bye bye.